Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hotuba ya Waziri wa Maliasili na Utalii. Lakini awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa filamu yake ya Royal Tour. Tunaona watalii wanaendelea kuja nchini. Nimpongeze pia Makamu wa Rais kwamba amefanya ziara kwenye wilaya yetu ya Ngorongoro. Kiuhalisia amefika na at least sasa wananchi wanaona kwamba serikali itaenda kutatua baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye wilaya ya Ngorongoro. Nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Najua kwamba wakati zoezi la uwekaji wa beacons kwenye eneo la Ngorongoro, eneo la pori tengefu la Loliondo, alishatoa roadmap tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka jana. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwamba baada ya eneo lile kuwekwa beacons, kwa sababu ilitakiwa kushirikisha wananchi na wananchi hawajashirikishwa katika zoezi la uwekaji wa beacons. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba baada ya zoezi lile kukamilika, kwa sababu wananchi hawajashiriki, ni vizuri sasa tukakaa na wale wananchi tuone yale maeneo ambayo yameumia zaidi. Mheshimiwa Mchengerwa, nikupongeze kwa nia ya dhati. Wewe sio wa kulaumiwa leo, ni wa kushauriwa, kwa sababu kila bajeti ikipita tunakuja na mawaziri wapya. Kwa hiyo nikuombee usio waziri wa bajeti moja, nikuombee uwe waziri mpaka mwisho. Lakini ni kwa namna gani utaweza kuwa waziri? Ni kuepukana na machozi ya wananchi. Wizara ya Maliasili imekuwa ni sehemu ya kusababisha machozi ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wilaya ya Ngorongoro, tukiangalia eneo la pori tengefu la Loliondo baada ya kutengwa, Mheshimiwa Waziri, baadhi ya maeneo, kwa mfano tukiangalia kata ya Arash, kata ya Piaya, kata ya Malambo na kata Ololoso kwa na Soitsambu, ni kata ambazo zimeathirika sana. Tukitolea mfano kata ya Arash, toka eneo limetengwa mwezi Juni mwaka jana mpaka Februari mwaka huu, mifugo zaidi ya 6770 wamekamatwa kwa sababu wananchi hawana eneo lingine la kulisha. Kama wananchi wangekuwa na eneo lingine la kulisha mifugo yao, wasingeweza kupeleka tena katika lile eneo. Mifugo zaidi ya 6700. Ukienda kata ya Soitsambu hivyo hivyo, ukienda kata Ololoso kwa hivyo hivyo, kata Oloipiri, hata jana kata ya Malambo kijiji cha Sanjan mifugo zaidi ya 87 wamekamatwa na kutozwa shilingi milioni 8,700,000. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, mimi nadhani tunauhitaji uhifadhi sana, lakini uhifadhi huu ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo uhifadhi unaowaumiza wananchi tusiendekeze. Niombe wizara hii inayoongozwa na Mchengerwa, kwa nia ya dhati kabisa ni kuombe twende Ngorongoro. Nitatenga muda wangu, nitatembea na wewe, tuangalie maeneo yote ambayo yameathirika, tuweze kuwasaidia wananchi, tuwasaidie, kwa sababu haiwezekani leo hivi Mchengerwa leo, Mheshimiwa Mchengerwa, kata ya Arash wametaifishwa mifugo 276, kaya zaidi ya 280 hawana mifugo tena, watoto wao wameacha shule, waliokuwa kwenye vyuo, waliokuwa sekondari wameacha shule. Sasa naamini kwamba uhifadhi huu sio kwa ajili ya kuwaumiza wananchi hivyo. Mimi nikuombe wananchi wa wilaya Ngorongoro kwa ujumla, ukienda kata, nikwambie tu, niliuliza swali namba 343 alijibu naibu waziri hapa. Alisema kijiji cha Ngaresero haipo ndani ya eneo la Pololet. Mheshimiwa Waziri, nipo tayari tusindikizane, nikupeleke pale. Kama kijiji cha Ngaresero haijaingia kwenye eneo la Pololet, mimi nitajiuzulu ubunge. Biko namba 31 mpaka biko namba 159 zipo kitongoji cha Leparkashi, kijiji cha Ngaresero, zaidi ya kilomita 9. Kwa hiyo niwaombe wakati pia wa kujibu maswali hapa, consult mbunge anayehusika akupe ukweli. Siku ile wakati unajibu, Nilikuwa Ngorongoro, tulikuwa na makamu wa rais, wananchi walikuwa wanacheka. Kijiji hicho mifugo zaidi ya 500 wamekamatwa. Hata mwenyekiti wa kijiji cha Ngaresero ng'ombe wamekamatwa, ng'ombe 400 wakatozwa shilingi milioni 40. Sasa leo tukikaa tusidanganyane, ni bora tutatue matatizo ya wananchi kiuhalisia, kwa sababu utalii tunaupenda, uhifadhi tunaupenda, lakini leo isiwe ni sehemu ya kuwamaskinisha wananchi wa Tanzania, iwe ni sehemu ya kuwasaidia kutatua matatizo yao. Na pale tatizo linapotokea, Mheshimiwa Mchengerwa, ni muhimu kukaa na wananchi tuyamalize. Naomba upange ratiba yako, na tutamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Rais akuwezeshe utatue migogoro ya Watanzania. Leo kwenye kata Ololosokwan, Soitisambu, Oloipiri, wananchi hawana mahindi. Tembo wameingia kwenye mashamba wamemaliza. Kutoa fidia mnatoa 25,000 kwa eka, imsaidie nani? Ni wakati muafaka pia tufikirie mtu shamba lake, tembo wa kila shamba zima, tunakadiria tunapata gunia ngapi kwenye shamba, mtu afidiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunafikiria, nimeona kwenye mipango yenu mnafikiria tena kupandisha hadhi pori tengefu la Lake Natron. Lake Natron imebeba kata ya Ngaresero na Pinyinyi pamoja, imeingia kwenye kijiji cha Jema, kata Oldonyosambu. Ukija huku tarafa ya Ngorongoro, kwa hiyo wilaya nzima ya Ngorongoro itakuwa uhifadhi kwa 85%. Hao wananchi sijui watakuwa wapi tena kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Mchengerwa, tuende kwenye swala la uhamaji wa hiari. Swala hili tulianza na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema wananchi washirikishwe kwa dhati. Kwa jinsi zoezi linavyokwenda, ushirikishwaji umekuwa hafifu. Kuna timu zimeundwa kwa ajili ya kuandikisha watu wanaoenda. Zoezi lenyewe sio wazi. Mwananchi unamfanyia tathmini, alafu unakuja kuvunja nyumba yake, siku hiyo anaondoka, ndio unaenda kumuonyesha unachomlipa. Humuonyeshi kabla, lakini baada ya kuvunja makazi yake yote ndio unaenda kumuonyesha kwamba utalipwa hiki. Mwananchi hana namna, lazima aende kwa sababu umeshamvunjia makazi yake. Mimi niombe, pamoja na zoezi lote, wewe mwenyewe umeona kwamba sasa hivi walioondoka ni wananchi 3,010 tu. Wananchi waliopo pale ni zaidi ya 110,000, ambao wamebaki walioandikishwa ni watu 5,000. Maana yake ukishaondoa hapo tutabaki na zaidi ya watu 102,000. Alafu Mheshimiwa Mchengerwa, choo ikijaa unawanyima hata. Naomba kwa sababu wewe ndio umeingia, tujaribu namna ya kuconsult jamii, tuzungumze kwa pamoja, tuone namna ya kutatua matatizo, kwa sababu leo huwezi ukasema kwamba wanaondoka hao watu 7,000 alafu ndio zoezi limeisha. Pia kinachotakiwa zoezi liwe wazi, tusifichane. Wananchi wanahitaji kujua kwamba ni watu wangapi wanahitaji kuondoka, wanahitajika. Leo hii tunasema kwa hiari, uwazi uko wapi? Ni bora Mheshimiwa Mchengerwa tuanzishe tena vikao, tuzungumze kwa pamoja, jamii ishirikishwe. Wewe binafsi kama waziri, mimi nipo tayari kama mbunge, tushirikiane pamoja kufanya swala hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri, lakini naomba masuala yote ya Ngorongoro pamoja na pori tengefu la Loliondo tushirikiane kwa pamoja ili wananchi waache kulia. Nashukuru sana, niunge mkono.
Asante sana Mheshimiwa Emmanuel Shangai.